Karibuni marafiki zangu. Leo tutaongelea juu ya adabu za kubisha. Na kubisha ni kuomba ruhusa ya kuingia nyumbani au kuingia chumba cha wazazi wako na mfano wa hayo. Amesema Mwenyezi Mungu,
Enyi mlioamini, msiingie nyumba zisizo nyumba zenu mpaka muombe ruhusa. Na mwatolee salamu wenyewe. Hayo ni bora kwenu mpate kukumbuka.
Na akasema tena,
Na watoto wanapofikiria umri wa kubaligh basi na watake ruhusa kama walivyotaka ruhusa wa kabla yao.
Na kubisha kunaweza kuwa kwa matamshi kama vile kusema assalamu alaikum, je, niingie? Pia mtu anaweza kubisha kwa kugota mlango, sawa uwe mlango umefungwa au uko wazi. Na sauti ya mbishaji iwe ya wastani, sio kwa kelele, na kama ni kwa kuugota mlango basi iwe kwa utaratibu, sio kwa mshindo. Na mwenye kubisha asiulekee mlango ikiwa uko wazi, bali asimame pambizoni mwake kulia ama kushoto. Na ni makosa kwa mwenye kubisha kuchungulia ndani ya nyumba, kwa sababu nyumba zina heshima zake. Na anaporuhusiwa mtu kuingia basi naingie, na asiporuhusiwa basi naondoke. Na pia ni makosa kubisha mara kwa mara au kutumia lugha mbaya. Na sunna katika kubisha ni mara tatu wala sio zaidi. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kubisha ni mara tatu. Ukikaribishwa ingia, na usipojibiwa ondoka.